Arusha.
Mkuu wa wilaya Sikonge mkoani Tabora Hanifa Selengo amesema kuwa msako wa kuwabaini watu wanaotuhumiwa kuhusika na utoroshaji wa tumbaku wilayani humo unakabiliwa na changamoto nyingi. Akizungumza na wakulima wa kijiji cha Mpombwe wilayani Sikonge, Selengo amesema kuwa miongoni mwa watuhumiwa wa utoroshaji huo wanadaiwa kuwa ni baadhi ya askari polisi. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anatuarifu zaidi.
Mkuu huyo wa wilaya Sikonge amesema wakati serikali ikipambana kuzuia vitendo vya utoroshaji wa tumbaku, kuna baadhi ya askari polisi wanahusika kutorosha.
Yoyote atakayetorosha tumbaku atakamatwa. Kwanza anapigwa fine, alafu anakamatwa, anapelekwa polisi, alafu mahakamani, jela. Wakati tunafanya mchakato huo wa kukamata utoroshaji wa tumbaku, tumemkamata polisi mmoja akiwa anatorosha tumbaku. Yeye ndo tunamtaka wakamate, yeye anatorosha. Kwa hiyo tunazo changamoto hizo pia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Selengo pia anawageukia viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika wa wakulima wa tumbaku kuwa baadhi yao ni wabadhirifu na kusababisha vyama vyao kupoteza sifa za kukopesheka.
Na mambo mabaya sana kama viongozi wa vyama vya ushirika, wabadhirifu wakubwa, na mimi nimeshaanza kuwakamata na kuna ambao saizi watakwenda mahakamani, na wale wakifungwa ndio wengine mtapata adabu.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, Kamishna msaidizi Hamisi Selemani Isa amesema ikibainika kuna askari anahusika na utoroshaji wa tumbaku atakamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria kama wahalifu wengine.
Kama kuna mtu anayekwamisha shughuli za maendeleo zinazohusiana na wananchi, huo ni uhalifu. Mfano huyo polisi wamefanya uhalifu. Hata kwenye ushirika kuna viongozi mbalimbali. Kama nia ya ushirika ni kuwafanya watu wawe na maendeleo, alafu maendeleo yanarudi nyuma, tuangalie kuna nini hapo. Kama yupo mtu ambaye anasababisha ushirika ufe, ni uhalifu. Tunaomba taarifa za namna hiyo. Polisi iko kwa ajili yenu na polisi itachukua hatua, na yeyote yule ambaye amefanya uhalifu, aidha kwa ubadilifu wa aina yoyote, matumizi mabaya ya fedha za ushirika ama wizi wa aina yoyote, polisi iko kwa ajili yenu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri, ambaye anaendelea na ziara ya kukagua masoko ya tumbaku msimu huu, ameagiza kukamatwa kwa mtu yeyote atakayebainika anatorosha tumbaku.
Tumbaku yoyote itakayokuwa inahama kutoka kwenye chama kimoja cha msingi inakwenda chama kingine, kamata. Kwa maana agano ile tunalotoka nalo hapa tunatoka na agano jipya. Hapa tumbaku iliyozalishwa hapa Sikonge itauzwa hapa Sikonge na itanunuliwa hapa Sikonge. Tukikuta barabarani, tukikuta atakuwa huyo ni mnunuzi, anachukua sasa anapeleka Morogoro kwa ajili ya kiwanda chake kile kinachokwenda kufanya usindikaji, hata kuwa ni huyu mwananchi mmoja mmoja.
Kutoka Sikonge Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.